Okay, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi chako cha Sema Ukweli au Ukweli wa Moyo Wako. Mada yetu ya leo ni kwamba kipi bora, kuwa na mwanamke ambaye ni mzuri wa sura lakini ana oo, hana oo, au kuwa na mwanamke ambaye hana sura, nikiwa maana kwamba hana muonekano mzuri lakini mzigo anao. Twende kitaani tukawasikie. Hapa tuko maeneo ya Kilombero hapa.
Kwanza napenda wanawake wembamba sana.
Au sio?
Yaani ndio sifa yangu kubwa kutoka moyoni ya.
Kipotable.
Wale mimi nawapenda kwa sababu hata kwenye mambo fulani inakuwa simple zaidi kuliko, afu ukizingatia ule mwenye mawe, yale mawe hayana faida yote zaidi ya kuyatizama tu.
Na kwa hiyo bora mbaya wa sura lakini mzuri wa sura
Yaani mzuri wa sura, mwenye umbo la kawaida tu, lakini sio mawe.
kulikoni wewe mbaya wa sura,
Kwanza yale mawe unasababisha pia watu wengi wao wanafukuzia umgodi kwa ajili ya mawe yale. Unaona, kwa hiyo utakuwa na wakati mgumu sana kulinda mashine yako.
au sio? Watu hawatazami sura sasa,
Bora mtoto mwembamba, sura nzuri, inakuwa hivi.
au sio?
Akipiga jarabibu katoka, yani kila anachovaa.
Hujaoa wewe?
Mimi nishaoa.
Hauogopi kusema hivyo,
Siogopi kwa sababu ni maneno tu.
au sio? Basi poa, umeitisha sana mwanangu, fresh sura.
Hamna noma. Poa.
Ama napendelea tu sura nini.
Awe na muonekano mzuri, mzigo,
Na hata asipokuwa nao ni baridi tu.
au sio?
Kwa maana kwa natumia mzigo, natumia nini dada?
Basi poa mwanangu, umetisha sana.
Hamna shida.
Sasa mimi kati ya hao hapo, unajua mimi ninayempenda yupi? Sura, unajua sura hata mbuzi anayo. Cha kwanza. Cha pili ni huo mzigo hapo nyuma. Mzigo ndo kila kitu.
Au sio?
Mzigo ndo mambo yote.
Kwa hiyo bora mbaya wa sura lakini
Awe mbaya wa sura lakini wowowo.
basi poa, umetisha mwanangu, au sio?
Haina noma.
Fresh.
Hivi kwa utandawazi wa sasa hivi, awe mwenye wowo ndio kila kitu yani.
Au sio?
Eh.
Oh, angalia sura, mnatazama wowo, au sio?
Ah, sisi tunaangalia ile kitu wowo tu. Eh.
Haya, mama mzigo uko nyumbani anao, au sio?
Wa kutosha.
Basi umetisha sana.
Haina noma.
Fresh. Ni aje mwanangu?
Na noma sister, inakuwaje?
Poa, wako poa?
Waga mimi kwa upande wangu sipendi awe ana mzigo sana au ana mwembamba zaidi, nataka saizi ya kati, kipotabu, alafu iwe heshima za kushato.
Kipotable. Au sio? Kwa hiyo unatazama sura nzuri, si ndio?
Dada yangu, mimi natazama sura nzuri, asiwe mnene sana wala mwembamba sana wala mrefu sana, yani saizi ya kati.
Basi poa mwanangu, umetisha.
Haikatai sister, tuko pamoja.
Haya.
Mambo ya wowowo sijui ana wowowo hamnaga hiyo kitu.
Basi mnatazamaga sura hata mbuzi anao wanasema.
Na hapana, lakini mtazamo wa watu, lakini kwa mimi tabia tu fresh.
Basi poa mwanangu, umetisha sana.
Hamna kweli.
Poa.
Mimi binafsi yangu naweza nikasema kweli mwanamke bwana, mashallah ajaliwe na nini, unaona eh? Kwa hiyo akiwa na mvuto wa mwili sio mbaya. Yaani mimi jinsi ninavyoona kiukweli, mwanamke akiwa na mvuto wa mwili inanivutia vile vile. Kwangu mimi ni sura, si kwamba labda ni oo, yani oo na sura, sura iko juu.
Au sio?
Yeah.
Basi poa mwanangu, umetisha sana. Kwa hiyo mama uko nyumbani inaonekana ni mzuri kunizidi, si ndio?
Of course mimi mwanamke wangu ni mzuri. Yeah.
Basi hongera na hongera zake pia, asante.
Asante. Asante, nashukuru.
Okay, poa. Kama ulivyosikia watu wengi wanaangalia sura, so kwa baadhi yetu wasichana tunaanza kujipa moyo kwenye sura na wowo.
Aisee, mimi napenda sana oo.
Napenda wowo.
Napenda sana oo.
Kwa hiyo napendelea msichana mwenye wowo, mzigo,
Napendelea sana msichana ambaye ana zawadi ya kubarikiwa nyuma huko.
au sio?
Eh.
Okay, umeitisha sana Musa.
Haina noma.
Kama ulivyoona kwamba wadau wanapendelea mzigo na mwingine anapendelea sura. Hapo wote ni washikaji. Sijui tu tukacheke huko mbeleni na wengine wanapendelea nini.
Nadhani la pili uliongelea ndo nalipenda, huyo wa pili.
Unapenda kuwa na msichana mwenye oo.
Ya, nadhani kitu kama hicho.
Sasa usiniambie unadhani wakati wewe ndio unapenda.
Ndio hivyo, napenda msichana mwenye oo.
Lakini sura nzuri ana.
Sura nzuri, sura nzuri ya.
Kwa hiyo unatazama oo, si ndio?
Si ndio hivyo, si unaelewa?
Sura hata mbuzi anayo.
Si unaelewa eh.
Basi poa mwanangu, fresh. Umetisha sana.
Haina.
Okay, mambo mzima.
Kabisa niambie.
Mimi naitwa Tricy, wewe unaitwa nani?
Joeli.
Joeli. Okay, Joeli, unaona uko kwenye harakati harakati.
Asi tunapambana pambana. Tunaangalia kwanza tabia yake.
Sawa, kila mtu anataka mtu mwenye tabia nzuri, lakini kuna vile vigezo ambavyo anakuwa navyo. Wewe unapendelea kipi?
Mimi hapa Sura nzuri lakini asiwe na teteme, asiwe na teteme.
Au sio mwanangu? Kwa hiyo unaangalia sura so.
Sio hata mbuzi analo bwana.
Au sio? Basi poa, kwa hiyo natumai mchumba wako ana sura nzuri ndio maana umesema hivyo.
Ndio hivyo.
Basi poa, umetisha sana mwanangu. Fresh mwanangu, haikatai.
Haina kweli.
Ah, poa.
Mimi napenda msichana mwembamba mwenye sura nzuri.
Au sio? Basi umetisha sana mwanangu.
Pamoja dada.
Haikatai. Fresh.
Mimi kweli ninachotazama kwanza mwanamke ninayempenda mimi, ambao mimi size yangu mimi ndio nataka.
Ni wewe huyo sasa.
Mimi awe na shepu nzuri, sura nzuri, lakini pia awe mnene. Sio kwamba lazima awe na nani mzigo mkubwa wa nini.
Akiwa na sura nzuri tu fresh.
Sura nzuri fresh.
Au sio? Kwa mama hapo nyumbani ana sura nzuri ndio maana umemweka ndani.
Sawa kabisa, ni mzuri na ana sura nzuri na ndio maana nimemweka ndani.
Basi kwa tumetisha sana.
Asante.
Basi hapo nimekumanya. Sasa si lazima hapo nyuma isome shendele ni aje nini.
Au sio?
Lazima hapo nyuma booster maelekezo ni yente.
Au sio? Basi poa, nimekumetisha sana mwanangu.
Hamna kama.
Ah, poa.